Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama badu, tunawaomba ndugu zetu ambao mtaangalia channel yetu hii Bilal Online TV, msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama badu, ndugu zangu, leo tunazungumzia mambo yanayotokea kwa wenzetu huko, yanayotokea kwa wenzetu huko Gaza na Mashariki ya Kati kwa wastani yote yanatokea. Tunayaona mambo ya hatari, mambo magumu, mambo mazito kabisa kabisa, lakini tangu mwanzo sisi tulisema wala yazidu dhalimina ila hasara, haiongezeki kwa madhalimu isipokuwa hasara. Na imeshafika, tunasema imeshafika huko, tulisema na tunasema kwa sababu haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kauli hii haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Basi hii kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akishasema jambo lake basi hakuna mabadiliko, na Allah ndio aliyosema kwamba haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Kwa hivyo nafikiri tunaona leo, ingawa na wao wanafanya mambo makubwa, lakini kwa kweli na wao wameingia ndani ya hasara, wameingia ndani ya hasara ambayo hasara kubwa kabisa kabisa. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hekima, Mwenyezi Mungu ana hekima. Yaliyotokea, kwa mfano yaliyotokea Mashariki ya Kati pale, yaliyotokea Mashariki ya Kati, ukitizama hakuna kulaumiwa, bali wao wenyewe watu wa Mashariki ya Kati, Waarabu ndio wakulaumiwa. Hawa Mazayuni ni wachache sana, na nguvu yao kama hivi tunavyoona leo. Maanake siku za nyuma tulisema hapa kwamba hao Mazayuni sio wale wa zamani. Wa zamani, lakini sisi tumeingizwa vitu vya uticho. Wa Afrika wameingizwa vitu vya utisho, Waarabu wameingizwa utisho, na makabila wengine wameingizwa utisho, mpaka wamefika hatua wao sasa hakuna wanachokiona. Wanaona kwamba Mazayuni wana nguvu tu, Mazayuni wana akili tu, Mazayuni wanaweza tu. Lakini tulishasema, YouTube yetu ilisema kwamba hawa Mazayuni nguvu walionayo sasa sio ile ya zamani. Sasa hamna mpango tena isipokuwa ni wao tegemezi, kama vile walivyokuwa anategemea Ukraine, huyu bazazi wa Ukraine alipokuwa anategemea wa Marekani na anategemea NATO, basi na huyu naye vile vile anategemea ukoko. Siku akiachwa nguvu na hao, basi atakuwa afanya nini? Ameanguka. Lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema na hawa watu wa Mashariki ya Kati wanafahamu. Allah anasema waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, mushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Lakini sasa wao waliona, wengine waliona mafuta yao bora, wanaweza wakafanikiwa bila kushirikiana na mtu yote, kwa sababu wana mali, na wengine wakaona walivyoona, na wengine wakaona walivyoona. Kwa hivyo Waarabu sasa ikawa wao wamekaa mbali mbali, kila mmoja anakaa anaishi katika maisha ya kivyake vyake, wala haoni kwamba kuna udugu, ni udugu baina yake yeye na mwenzake. Na Allah amesema shikamaneni, na mpango wa kushikamana, unapoambiwa tushikamane, sio lazima katika dini tu, hata katika mambo yote ya khairati. Waarabu wangeshikamana, umoja wao wangeshikamana katika mambo ya khairati na nchi zao wakawa wako sawa sawa. Leo kwa nchi ya Saddam yasingemtokea haya, vile vile Gaddafi yasingemtokea haya, lakini waliishi mbali mbali, waliishi mbali mbali. Kwa hivyo sasa balaa ikawa tena adui, na yule adui wao wengine ndio wakamfanya rafiki, wakawa wanachukua amri kutoka kwa adui, wakawa wanachukua mipango kutoka kwa adui. Kama sisi leo Afrika, Afrika hawaamini kwamba wao wenyewe wa Afrika wakikaa kitu kimoja wanaweza kumaliza mambo yao. Lazima uende Ulaya, lazima uende Ulaya, lazima uende huku, uende huku, basi hivi. Lakini Allah maneno yake yako pale pale, shikamaneni. Na kushikamana katika mambo ya kheri vile vile Mwenyezi Mungu anapenda. Leo kama tulivyoeleza kwamba Saddam, yaliyotokea Iraki, yaliyotokea Libya, tumefahamu yote ni kwa sababu Waarabu hawakutaka kushikamana, hawakutaka kushikamana na waliyakataa maneno ya Mwenyezi Mungu, waliyakataa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa ikawa mzayuni yeye anaona kwa kuwa hawa hawako pamoja, lakini mzayuni kaungana kule na NATO, yuko pamoja na NATO, nguvu zote anapata nguvu karibuni za nchi 30 au 31 mpaka 32 anapata nguvu kutoka kule. Hawa hakuna wanakopata nguvu popote. Kwa hivyo wakasambaratika Uarabuni.
Mashariki ya Kati wenyewe wazalendo sasa wakawa sasa wanafanywa watumwa. Lakini yote hiyo kwa sababu hawakuweza kushikamana, ndiyo imesababisha jambo hizi. Lakini sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa hikima, Allah ana hekima, ana hekima. Allah ana hekima. Alipotaka kumuonesha Allah alipotaka kumuonesha Ibrahim alayhi salatu wasalam kwamba huyu ni mkweli, huyu ni mwaminifu, huyu ni mtii, alimwambia chinja mtoto wako. Alimwambia chinja mtoto wako. Ibrahimu akakubali. Hikma ya pale sio kwamba Allah alikuwa na haja ya kifo cha Ismail. Hikma ya pale ni kuonesha ulimwengu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anao watu wake wanaomtii kwa njia yoyote. Basi na sisi vile vile tunatakiwa hivyo hivyo. Waislamu na wasiokuwa lazima wamtii Mwenyezi Mungu kwa njia yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameona sasa kwamba kuna haja. Hawa washafanya nini? Washasambaratika, wako mbali mbali, hawaelewani tena. Na adui Myahudi, Mzayuni, mtu mbaya, wakiongozwa na Netanyahu, bado anaendelea kuwapa madhara tu. Lakini bado kuna wengine wanafikiria madhara haya kama vile yalivyomtokea mwanzo Iraki. Watu walifikiria kwamba wa Afrika wale watu wa Mashariki ya Kati wafikiria haya ni ya nani? Haya ni ya Saddam peke yake. Basi wao wakafikiria hivyo. Wakafikiria hivyo. Lao wangefikiria kwamba baada ya huyu bana yatakuja kwetu, kwa hivyo hebu jamani tukamatane, yasije yakatokea kwetu, yakitokea kwetu tu tumeshashikamana. Hawakufikiria hivyo. Na alipomtokea Gaddafi naye vile vile hawakushikamana. Na Allah ana haja ya watu wake, anawapenda watu wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka aabudiwe kwa kituo, kwa utulivu, anataka Allah. Sasa Allah kaingia mwenyewe kufanya hikma yake. Anafanya hikma. Hikma ya Allah ndio hii tunayoiona sasa, ndio hii tunayoona sasa. Aliangaliwa Ibrahim alayhi salatu wasalam, alikumuonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wengine kwamba Ibrahim ni thabiti. Na vile vile leo Allah anatuonesha kwamba Wapalestina ni watu thabiti, wako madhubuti, hawakubali kunyanyaswa, wanajitegemea kwa Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Kwa hivyo tunalolisoma katika haya yanayotokea leo Mashariki ya Kati ni kwamba Wapalestina ni watu madhubuti, Wapalestina wa kike kwa kiume, watoto na wakubwa na vizee, wote wameshikamana pamoja. Basi wao wanataka kunusuru jambo lao. Na Allah amesema intansurullaha yansurukum, kama mtainusuru Mwenyezi Mungu, yani ai dini la, basi vile vile na yeye vile vile atawanusuru. Leo wananusuru. Allah anatumia kundi dogo tu, na kwa kundi dogo hili ndio linadhihirisha yale tuliyosema kwamba Mayahudi hawa Mazayuni hawana kitu, hawana kitu kama Waarabu, kama watu wanaopenda haki. Maanake hayo mapambano si mapambano ya Waarabu tu, wala sio mapambano ya Waafrika tu, wala sio mapambano ya watu wanaopenda haki. Kama vile madhalimu walivyoshikamana nchi kwa nchi, zaidi ya nchi 30 wameshikamana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na anawashikamanisha wale wapenda haki bila ya kujali kabila zao, bila ya kujali dini zao, bila ya kujali kule zile nchi zao. Allah anawaunganisha, na hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Tayari leo dunia nzima inafahamu kwamba kumbe mazayuni hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Haya yanatokea kwa mazayuni kwa sababu wale wapenda haki wenyewe hawakukubali kukubaliana. Sasa Allah amewaunganisha wapenda haki mpaka Waarabu sasa kaunda mfumo, na ndio maana tukaambiwa kwamba ndani ya dini, kwamba ndani ya Qurani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma. Ana hekima. Sasa amewatumia hawa hawa wa Palestina. Kama vile tunavyojua Ibrahim alikuwa madhubuti, na ndani ya Ibrahim ndio wamepatikana hawa wa Palestina. Leo wajukuu wa Ibrahim, vitukuu vya Ibrahim ndio vinakuwa sababu ya kuwaunganisha wapenda haki duniani. Wamesubiri na Allah amewatumia hawa kwa sababu hawa wanafanana umadhubuti wao na babu yao kule walikotoka, Saidina Ibrahim, Saidina Ismail, Saidina Isaka. Hawa wanafanana nao. Kwa hivyo leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatumia hawa Mpaka lile jambo lake la kwamba sasa ulimwengu aukomboe uwe kwenye haki, aeke sheria yake ya haki, aeke nguvu yake ambayo ina uadilifu, anawatumia kama alivyotumiwa Ibrahim alayhi salatu wasalam, akaambiwa chinda, akakubali, lakini matokeo yake ikapatikana salama, na leo wanatumika wa Palestina, na Allah kawatia nguvu, wako wanapambana na wala hawachoki, si wanaume si wanawake, kauli yao ni moja. Sasa hii ndio hekima ya Mwenyezi Mungu tunayaona sasa, tunayoyaona sasa kwa hikima ya Allah. Waliambiwa wapatane watu wa Mashariki ya Kati, hawakukubali kupatana. Zikapatikana nchi mbalimbali, zikapata hasara kubwa, zikasambaratika nchi zenye elimu, nchi zenye mali, nchi zenye utulivu, nchi watu wake wana maisha mazuri, zikasambaratika zote. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia hekima yake kupitia kwa hivi vita ambavyo leo tunaona tayari wa Palestina wamekamatwa sawasawa, lakini Allah la kwanza amewapelekea vile vile watu wa kuwanusuru, wa kuwasaidia. Kapeleka madola yenye nguvu, kapeleka watu wenye uthibati na kuthubutu kwamba hawa sisi sasa tunawaunga mkono, na leo tunashuhudia. Na hii ndio hekima ya Mwenyezi Mungu. Waarabu waliokuwa mbalimbali, Waarabu walikuwa mbalimbali ambao huko nyuma kulitokea matatizo makubwa mpaka nchi zao zikasambaratika, majirani zao wakasambaratika, na wao wenyewe ndio wakatumika kuwasambaratisha ndugu zao. Iraki haikusambaratishwa na watu wengine, bali imesambaratishwa na nani? Na Waarabu. Waarabu wenyewe wamesambaratisha Iraki, na Libya hali kadhalika wamesambaratisha wenyewe, na haikuwa rahisi kwa watu hawa Waarabu Mashariki ya Kati kushikamana, lakini Allah leo ameshatumia hikima yake. Kwa hikima hii akawajalia wa Palestina kama walivyokuwa kule kwa babu yao, walikuwa madhubuti, walikuwa wakisimama kama katika jambo wanasimama sawa sawa, wakasimama sawa sawa mpaka mambo duniani yakabadilika kupitia wao. Na leo mambo yanabadilika kwa hikima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia nani? Kupitia Wapalestina. Leo kwa hikima hii tunaona wanaanza kushikamana sasa, wanakubaliana, kwa sababu ni ujinga, ni ujinga. Wala Waarabu wasifikirie eti leo isambaratike Palestina, leo kesho ikasambaratike Jordan, kesho kutwa ikasambaratike Syria, mara ikasambaratike ati Misri nayo itapona. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Wazayuni wanataka Mashariki ya Kati yote na nchi zile zinazoishi na Waarabu zote, ikiwa zinaishi Waarabu wa Kristo au Waislamu, lakini Mazayuni wanataka ziwe ndani ya kabidhi yao, na hawa waliobakia ndani ya nchi zao wawe kama watumwa tu. Ndio hii kusudio, ndio kusudio la Mzayuni. Wazayuni fikra yao hawana fikra nyingine. Kwa hivyo hata wakimalizika hawa haifikirii. Ikiwa leo Misri anafikiria baada ya haya yeye atakuwa ndani ya salama, basi atakuwa Misri hana akili. Kidogo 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 walianza, lakini miaka mbele kama hawakushikamana hawa wakabomoa ili jambo, wakawadhibiti hao Wayahudi, wakawatoa ndani ya nchi yao, basi iko siku na Misri vile vile itakuwa ndani ya Mazayuni, na hawatofanya kitu wala hawatopata kuwasaidia. Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa ameleta hekima. Hii ni hekima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hekima ya Allah ni kwamba sasa tayari baada ya kupatikana hawa watu wa Palestina wakasubiri sawa sawa, wakasubiri sawa sawa, na Mungu awamakinishe zaidi, na Mungu awasaidie mambo ya haya mazito yaje yawe mepesi kwao tena katika hali ya karibu. Hivi ndio tunavyoomba, lakini Mazayuni hawana kitu tena, hamna kitu tena. Sasa Allah anatengeneza umoja wa wapenda haki duniani, kama vile umoja wa madhalimu ulivyo duniani NATO. Sasa Allah anatengeneza umoja wa wapenda haki wasiokubali kudhulumiwa wala wasiokubali kudhulumu. Sasa na wao vile vile wanaungana na mambo yanaanzia pale pale. Sasa hivi tushasikia tayari, na hii ndio hikima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawakutaka kupatana kwa njia yao wenyewe, Allah ameleta njia hii sasa, wapatane kupitia Palestina, wapatane kupitia Wapalestina. Wapalestina sasa hivi wao ndio wamekuwa sababu ya kupatana Waarabu wote. Wapalestina sasa imekuwa wao ndio sababu ya kupatana watu wote duniani kushikamana, ambao wanaotaka haki. Kwa hivyo sasa imeshapigwa mbiu ya mgambo.
Kama vile ilivyokusha kuwa kongwe mbio mgambo ya madhalimu NATO, wao walipiga wakaungana. Na kwa sababu sasa ukiona, unaona, nafikiri wewe mwenyewe ukitizama utaona umoja huu wa wapenda haki, umoja huu wanaowasaidia wa Palestina, umoja huu sasa unapata nguvu zaidi. Kwa kupata nguvu hizi Allah amejalia vile vile unadhoofika sasa umoja wa NATO, na NATO itamalizika tu. Allah anasema haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Kwa hivyo hikima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoitumia sasa, anayoitumia sasa ni wa kuunganisha hawa wa Palestina, ndio itakuwa sababu kubwa na ishakuwa sababu ya kuwakutanisha na kuwaunganisha wale wanaotaka haki, wasiokubali kudhulumiwa na wala wasiokubali kudhulumu. Kwa hivyo sasa hivi tunaona kwamba NATO inaanguka na itaanguka tu, na Wapalestina watakuja juu na Mazayuni wataanguka tu. Hivi sasa kama wao wangekuwa mahodari, na wametamka wenyewe Wayahudi wamesema vita hivi vinaweza kukachukua hata zaidi ya miaka 10. Washavipanga hivyo wao, na hayo wamesema wao, na ni kweli, sio kwamba wanafanya propaganda. Hii si propaganda. Wao walifikiria kwamba hawa wa Palestina ni watu wa kwenda kukamata kama kuku, lakini sasa wametumia walivyovitaka, mpaka sasa wanatumia majibwa. Wanatumia majibwa, wanaona watapata nusura. Mahali kashindwa binadamu kupatia ushindi, we mzayuni utakuja kupatia ushindi na mbwa. Hii si kweli, si kweli. Sasa upande wa wapenda haki Allah anaunyanyua, na vile vile wanakuja pamoja, na upande wa madhalimu sasa tayari na wao wanaanza nao kudhalilika, na vile vile wanasambaratika. Kwa hivyo hii ndio hikima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu walikataa kuungana kwa njia hiari, wakaweza kupata mafanikio ndani ya nchi zao na ndani ya mambo yao na ndani ya mila zao, wakapata mafanikio. Hawakutaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa anatumia njia yake yeye mwenyewe. Na haya sio hapa tu, tunaona kwamba Uislamu ulipata nguvu kupitia Bilali. Vile namna Bilali alivyosimama, anapigwa mijeledi, anaadhibiwa, Allah, Mtume yuko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilali anapigwa, anaumizwa mpaka anazimia, na akipata fahamu mapigo yanakwenda tena, anapigwa. Mtume anamwambia, ya Bilali, subiri, tumefahamia malipo yako janna, subiri. Lakini aliposubiri Bilali alayhi salatu wasalamu, ikapatikana nguvu katika Uislamu, wakaingia wengi kwa wengi, na wisho akasema yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Lakini kuna watu hapa kabla hakuingia makundi, kuna watu hapa, kuna Badri hapa ilisimama, watu wachache wanapigana na watu zaidi ya 1313 yalipitia huko. Kwa hivyo na leo tayari Allah amewatumia Wapalestina kama Allah alivyomtumia Bilali na wenzake wengine. Sasa Bilali Afrika, wa Palestina Afrika, na watakomboa kufuatana na baraka wa Palestina anapofanya Mwenyezi Mungu, watakomboka dunia nzima. Dunia nzima itakomboka. Wala yazidi dhalimina illa hasara, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Lakini sisi tuliobakia tuwaombee dua wa Palestina na tuwaombee dua wote wale ambao sasa hivi wameshikamana, wanamsaidia Palestina, wanashikamana, wako tayari kuungana. Leo ni habari za kufurahisha kuona kwamba hata Misri nayo inatoa kauli, ingawa hatujaikubali kauli yao. Kwa sababu gani? Hapajaingia matendo, lakini tunajua kwa hikma hii sasa Allah anawatumia Wapalestina kwa ajili ya kuwakomboa watu wote duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.